Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia, tumekutana tukiwa live kabisa kwenye TV RDK 14 na radio RDK 14, na tuko live kabisa kila siku ya Jumatatu saa 9 kamili alasiri, na usikose kipindi hichi, na kama ulikuwa hujui sasa inabidi ujue, na kama wewe unajua na ndugu yako ajui basi mpe taarifa. Na tuko humu na watumishi wa Mungu wamenitembelea, na mimi ninayekuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu. Nisiwe na maneno mengi ya kuzungumza, nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye atajitambulisha majina yake kwanza, alafu ataomba kwa ajili ya kufungua kipindi hichi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nitaomba kwa ajili ya kufungua kipindi. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia, leo ni siku nyingine tena, Yesu Mfalme, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kujadili maneno yako Mfalme. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukatufundishe sawasawa na mapenzi yako, ukatuongoze kama vile upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo, ukawe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, kaongoze mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tupo live sasa hapa duniani na mbinguni pia, na kichwa ambacho tutaenda nacho leo au mada ambayo tutaenda nayo leo ni umuhimu wa neno la Mungu. Na kabla hatujaendelea mbele zaidi, tunabidi tufahamu kwa ufupi kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu kwamba tunavyozungumzia kwa habari ya neno la Mungu tunakuwa tunazungumzia kwa habari ya kitu gani, ili tuelewe, alafu tuje tuangalie umuhimu wake. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kwa habari ya neno la Mungu, tunazungumza kwa habari ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inatuzungumzisha kwenye kitabu cha Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikufanyika chochote pasipo yeye. Kwa hiyo hiyo inatupa mwanga kwamba neno la Mungu ni Yesu Kristo. Kwa jina lingine tunaweza tukamtambua kama neno la Mungu, au kwa namna nyingine tunaweza tukasema neno la Mungu limembeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na limebeba kanuni za Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukijua neno la Mungu, maana yake umemjua Mungu na umejua kanuni za Mungu. Kwa hiyo lazima usonge mbele. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama tulivyopata ufafanuzi kwamba neno la Mungu kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema kwamba ni ujumbe ambao umembeba Mungu au ni Kristo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na kama ndo hivyo, kwa tutaenda kwenye kipengele cha umuhimu sasa wa huyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumepewa maana ya neno ni Kristo. Kwa tuangalie umuhimu wa wewe kuwa na hilo neno ndani yako. Kwa sasa nitamkaribisha mchangiaji namba 1, atakuja atazungumza, atajitambulisha majina yake na atatupa ufafanuzi au atatuzungumzisha kuna umuhimu gani wa muamini kulijua neno la Mungu. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Watson Mwakitalu. Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii kuwa mchangiaji wa kwanza.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unayetusikiliza katika kipindi hiki umepata bahati kubwa ya kusikiliza neno hili, litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu, cha kwanza, neno la Mungu linasababisha imani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ukiwa msomaji wa Biblia mzuri na ukalijua neno, kwa hiyo imani yako inaongezeka. Na sio kuongezeka peke yake. Kama ulikuwa huna imani mbele ya Mungu, hiyo ni funguo ya kufanya kwamba uwe na imani zaidi kwa ajili, yani kupitia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jibu la hiki nilichokiongea liko katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17. Tutapata jibu nzuri.
Amen. Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Najua ndugu msikilizaji, hapo hili limejieleza kabisa.
Ndio.
Biblia inaposema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno unalipataje? Unalipata kwa njia ya kusoma Biblia. Naomba tena msomaji wa Biblia unisomee Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Amen. Basi imani ni kuwa na uhakika, nitarudia. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inazidi kutufafanulia na kutupa mwongozo wa kwamba imani unaipataje. Kwa hiyo imani inapatikana ndani ya kulisoma neno la Mungu. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tumepewa hapo umuhimu wa kwanza, tunaipata imani. Sasa nirudi kwa mtumishi wa Mungu, jaribu kutuzungumzisha hapa kwenye hiyo Warumi 10:17. Warumi 10:17.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazungumza inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na muongeaji wa kwanza amezungumza kwa habari ya Waebrania kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sasa Warumi anatupa mwanga kwamba huo uhakika tunaupataje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio anazungumza anasema imani chanzo chake ni kusikia. Maanake huo uhakika tunaupata kwa kusikia neno la Kristo.
Ndio.
Ukisikia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposikia maneno yoyote uwe na uhakika imani itajengeka kwenye hayo maneno yoyote yasiyo ya Kristo. Na ndio maana kwenye Warumi 10:17 anazungumza anasema imani chanzo chake ni kusikia, alafu anaweka nukta, alafu anatuzungumzisha neno linalotakiwa tusikie. Anazungumza anasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili tuwe na uhakika na Mungu ni lazima tusikie neno la Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tumeambiwa hapo kwamba tukisikia tunapata imani. Karibu mchangiaji namba 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Bettina Mwakitaru. Tachangia mada ambayo iko mezani inayosema umuhimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa neno la Mungu linasababisha usiweze kutenda dhambi, kwa sababu unapolisoma neno la Mungu linakufanya uwe mtu ambaye una hofu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu ambaye ni msomaji wa neno la Mungu huwa na hofu ya Mungu, kwa hiyo hawezi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11.
Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunavyolisikia neno la Mungu linajieleza kabisa, halina chenga wala nini, kwamba moyoni mwake ameliweka neno ili asiweze kutenda dhambi. Kwa hiyo kumbe sisi tuliokoka inatulazimu tuliweke neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu ili tusiweze kutenda dhambi, kwa sababu hiyo ndio kinga ya kumfanya muamini asitende dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama tulivyosikia hapo kwamba ili tusome neno, manake malengo yake tusitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili tusitende dhambi huko tunaosikilizana, manake ni lazima uwe na neno la Mungu la kutosha. Inakusaidia wewe usitende dhambi. Na tumaini unajifunza kabisa. Na ukitaka kuandika ujumbe wako mfupi, namba za simu ni 07 53 93 84 57, na ujumbe wako utakuwa unafika vizuri kabisa. Na humu ndani tumejaa kabisa na uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu, manake na maswali utakayoyauliza yatajibiwa sawasawa na uweza wa Roho Mtakatifu. Nirudi kwa mtumishi hapo, tumeambiwa kwamba neno la Mungu linaweza likatusaidia tusitende dhambi, ndio umuhimu wake. Sasa linatusaidiaje saidieje ili tusitende dhambi? Kwa sababu tunaona kutenda dhambi ni matokeo ya mtu kufanya. Sasa neno la Mungu linatusaidiaje saidieje tusitende dhambi? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatusaidia tusitende dhambi kwa kuliamini neno na kulifuata.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kwenye Warumi anazungumza anasema atakaye amini moyoni na kukiri kwa kinywa atakuwa ameokoka.
Ndio.
Kwa hiyo Tumezungumza pointi ya kwanza kwamba neno linajenga imani.
Mm.
Sasa ile imani itakayojengeka kwa Mungu ndiyo itakusaidia wewe usitende dhambi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza neno linakusaidia usitende dhambi, manake ile imani uliyoipata kwenye neno inakufanya wewe udumu kwenye huo wokovu ulio nao pasipo kurudi nyuma.
Mm. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwa mzungumzaji mwingine hapa. Hivi linaweza likatusaidieje saidieje? Linakuwa linatukataza kwamba tusiende kutenda dhambi, linatukunja au inakuwaje hapo? Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Watson Mwakitalu.
Mm.
Asante kwa kunipa nafasi tena.
Ndio.
Linasaidiaje? Linasaidia kwa neno la Mungu linakuwa kama ni control ya yule muumini. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Au msomaji.
Amen. Ndio.
Maana yake kama vile tukizungumzia labda kwa mfano wa katiba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katiba inapokuwa ipo imetungwa kwenye chama fulani, maana yake ndiyo mwongozo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa lugha nyingine, neno la Mungu ni mwongozo wa mtu wa Mungu, maana lina kila kitu.
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna maneno yanakataza usiue, kuna maneno yanasema usizini, kuna maneno mengi ambayo yanatukataza. Kwa hiyo hilo ndio tunalolizungumzia.
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye hajawahi kusoma hivyo vitu anaweza asijue mwenendo wake Mungu anahitaji nini.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo anapokuwa ana neno la Mungu, maana yake mwongozo ameupata, ambapo Mungu anatakiwa sisi watu wake tuwe.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa hapo kitu chengine kizuri kabisa kwamba neno la Mungu manake linasimama kama mwongozo, na kama umefuatilia kwenye mataifa au kwenye nchi zilizo nyingi zina katiba au zilizo zote zina katiba. Kwa manake inakuwa inakuongoza wewe kihivyo usitende dhambi. Haji mtu kukushikia fimbo kwamba anatoka kwenye Biblia anakuja kukushikia fimbo kwamba usitende dhambi, ila ule mwongozo ndio utakao kuongoza wewe usitende dhambi. Natumaini tunadaka kabisa hapo na tunapata vitu kutoka hapa studio TV RDK 14, Radio RDK 14. Nirudi kwa mchangiaji mwingine hapa, tuzungumzishe umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha ya muamini au kwenye maisha yake. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Kikoti, nachangia hiyo mada iliyoko. Bwana asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa neno la Mungu linasababisha njia sahihi mbele za Mungu. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako unaweza ukafanya vitu sahihi, lakini ukiwa hauna neno utafanya vitu ambavyo haviko sahihi ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Tukisoma Zaburi 119 mstari wa 105.
Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Mm. Mm.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo neno linakuwa ni mwanga, linatuongoza kufanya vitu ambavyo sahihi mbele za Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa kwa mtu uliyeokoka ulisome lile neno na ulielewe, likuongoze katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapo watu wengi watumishi wanakuwa wanafanya vitu ambavyo haviko sahihi.
Mm.
Wanakuwa wamekosa neno la Mungu, ndio maana wanafanya vitu ambavyo havistahili. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nije kwa mzungumzaji mwingine hapa, atajitambulisha majina yake na atazungumza yeye neno la Mungu linamsaidieje katika maisha yake na katika maisha ya waamini wengine. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Goodluck. Mimi naomba nichangie neno la Mungu linasababisha utakaso kwa mtu uliokoka.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu uliokoka ukiwa na neno la Mungu linakutakasa.
Ndio.
Tukisoma Yohana 17:17.
Mm.
Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imetuelekeza kabisa kwamba inatutakasa kwa ile kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, kama mchangiaji alivyozungumza, yani neno la Mungu linatutakasa. Sasa nirudi kwa mzungumzaji aliyetangulia awali, atuzungumzishe hapa kwamba yeye kwa upande wake ili neno la Mungu lina umuhimu gani kwa kama alivyozungumza msemaji aliyetoka kusema kwamba linatutakasa. Je, yeye linamtakasaje takasaje? Atupe ufafanuzi hapo kwenye kutakasa. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Watson Mwakitalu. Yaani hii inafanana kabisa kwamba na ile mada ambayo lile neno ambayo tumelisema mwanzoni kwamba usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo linakupa mwongozo.
Ndiyo.
Yaani maana yake wewe tena ukiwa umelishika neno la Mungu, maana yake dhambi kwako inakuwa ni kitu kama historia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa sio mtenda dhambi, maana yake wewe unakuwa huna mawaa. Maana yake ni mtu ambaye ni una haki mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye ana haki mbele za Mungu tayari tuna lugha nyingine ambayo tunaweza tukasema huyu mtu ametakasika. Maana yake yuko safi.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudi kwa mtumishi anipe tafsiri ya utakaso. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukizungumzia utakaso tunazungumza kwa habari ya kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa safi ndiyo utakaso.
Ndiyo.
Na anapozungumza kwa habari ya unitakase, kwenye ile Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo.
Ni maneno ya Yesu Kristo haya anazungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumza uwatakase kwa ile kweli, tumezungumza kwenye Yohana 1:1 kwa habari ya tafsiri ya neno, kwamba tumezungumza kwamba neno ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anaposema uwatakase kwa ile kweli, maana yake tutakaswe kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo. Na anazungumza kwenye Yohana 1:1 kwamba hakikufanyika kitu chochote pasipo yeye neno. Kwa hiyo bila damu yake maana yake utakaso haupo.
Ndiyo.
Kwa hiyo anapozungumza uwatakase kwa ile kweli, maana yake anazungumza tutakaswe kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapokuja kuzungumza kwa habari ya utakaso na ukanizungumzisha hapa kwa habari ya damu yake iliyomwagika pale msalabani. Sasa kuna uhusiano gani kati ya hiyo damu iliyomwagika pale msalabani na neno la Mungu? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhusiano upo kwa sababu tumesoma kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, anazungumza anasema, hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, neno akafanyika kuwa mwili, na akikufanyika chochote bila yeye.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uhusiano kati ya damu ya Yesu na utakaso upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno ndiye huyo huyo Yesu na ndiye Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo anaposema uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli, maana yake tunapata akili kwamba Yesu alivyokufa msalabani, chanzo cha yeye kufa msalabani ni kwa sababu ya sisi tupate utakaso.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo Biblia inatupa mwanga kwamba neno la Mungu tukilipambanua kwa upana zaidi tunapata kwamba umo umo kuna damu ya Yesu, umo umo kuna utakaso wa Yesu kupitia hiyo damu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye mada inayosema umuhimu wa neno la Mungu na tupo live kabisa kwenye radio RDK 14 na TV RDK 14, na humu ndani nimetembelewa na watumishi wa Mungu ambao wamejaa neema kabisa. Na wewe kama una swali lako au una mchango wowote, andika ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba za simu 0753938457. Ujumbe wako utakuwa unafika vizuri kabisa. Na humu ndani yupo mtumishi wa Mungu, naye utampata kwa namba za simu 0757 033 35 1. Utakuwa unampata kabisa huyo mtumishi wa Mungu. Nitarudia vizuri kuzitaja hizo namba za simu baada ya muda mfupi wa kipindi hichi kuendelea. Nirudi tena kwa mtumishi. Tunazungumzia kwa habari ya umuhimu wa neno la Mungu. Sasa je, kuna matokeo gani kama huyu mtu muamini ameshindwa kusoma hilo neno la Mungu? Na tupewe sasa hapa misingi ya namna gani tutalipata hili neno la Mungu, na je, tukilikosa neno la Mungu kuna matokeo gani ambayo yanaweza yakatokea huyu mtu akikosa hilo neno la Mungu? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yanayotokea huyu mtu akikosa neno la Mungu, Kama wazungumzaji walivyozungumza kwamba mzungumzaji wa kwanza alizungumza kwa habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake sasa ukikosa neno la Mungu, maana yake hautokuwa na imani kwa Mungu, na imani itakuwa kwenye mambo mengine utakayokuwa unasikia.
Ndiyo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumesomewa mstari kwamba kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndiyo.
Sasa ukishindwa kusikia neno la Kristo, basi uwe na uhakika imani hautokuwa nayo kwa Kristo na hautoweza kuingia kwenye yale makao ya mbinguni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia wamezungumza kwa habari ya utakaso.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukikosa neno la Mungu, maana yake umekosa utakaso.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno inatengeneza pia nafsi. Neno la Mungu linasaidia kutengeneza nafsi.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa anapozungumza utakaso, maana yake nafsi zinatakaswa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nafsi ndo zenye kubeba mambo yote.
Mm.
Ni kiungo naweza nikasema kinachobeba.
Ndiyo. Mm.
Ukiwa kwenye dhambi kitabeba mambo ya dhambi.
Mm.
Ukiingia kwenye kuokoka, inabidi sasa itumike neno la Mungu kutakasa ile nafsi, itue mambo ya kale, vitu vyote vya nyuma, ianze kubeba mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen. Amen.
Pia tumezungumzia kwa habari ya njia sahihi.
Ndiyo.
Neno linaleta njia sahihi kwa huyu mtu aliyeokoka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwenye njia sahihi tukasoma Zaburi, anazungumza kwamba ni taa na njia yake, neno la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kama ni taa na njia yake, manake kwenye uelewa wake neno linampa kujua kwamba hii njia ni sahihi au sio sahihi.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumza ni taa, manake taa hii inamulika kwenye uelewa tulio nao.
Mm. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye huu uelewa tukimulikiwa, tutaelewa wapi ni sahihi na wapi si sahihi.
Mm.
Kwa hiyo anapozungumzia Daudi kwa habari ya taa, manake anazungumza kwenye uelewa wetu. Kwa hiyo mtu akikosa neno la Kristo, manake atakosa uelewa wa kupita kwenye njia sahihi.
Ndiyo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu chengine tumezungumza kwa habari ya mtu kuto kutenda dhambi.
Mm.
Mtu akikosa neno la Mungu, uwe na uhakika itakuwa ni rahisi kwa yeye kutenda dhambi kuliko yule mwenye neno la Mungu.
Ndiyo. Mm.
Kwa sababu mwanzoni wamezungumza kwamba neno ni sawasawa na katiba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu asipoijua katiba, uwe na uhakika atavunja sheria.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na sisi tuliookoka tusipoijua katiba ambayo ni neno la Mungu, uwe na uhakika sheria tutaivunja tu ya Mungu.
Mm. Mm.
Kama amezungumza tu tusitende dhambi, tutatenda dhambi.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Neno tumelikosa.
Mm. Mm. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tumaini tumepata kitu hapo kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Amezungumza kwamba hasara za mtu kuto kulisoma hilo neno. Sasa turudi hapa kidogo kwamba je, mimi nitawezaje wezaje? Nipe mbinu kwamba ndo nimeokoka leo na nahitaji nipate kulijua hilo neno la Mungu. Nipe mbinu za mimi kulielewa hilo neno la Mungu, au nifanye nini niweze kulisoma, kwa sababu unakuta saa nyingine nasoma neno la Mungu nasinzia hapo hapo na nilichokisoma na kisahau. Kwa tusaidie hapo, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinu za kulisoma neno la Mungu.
Mm.
Ili usome neno la Mungu ni lazima uwe na utayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni lazima utoe muda, kwa sababu imezungumza kwenye Biblia kitabu cha Warumi kwamba basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu.
Mm. Ndiyo.
Sasa kitu kimoja kwenye kutoa miili yetu ni kutoa muda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo muda unaweza, muda unatoa kwenye maombi, huo muda unautoa kwenye kusoma neno. Kwa hiyo utayari wa kutoa muda wako kwa ajili ya kusoma neno ndio unaokufanya wewe upate msukumo wa kulisoma hilo neno.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa utayari, ukisoma kwa kulazimishwa, uwe na uhakika hautosoma, na hata ukisoma havitokaa moyoni, kwa sababu anazungumza anasema neno langu likae ndani yenu.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukikosa utayari kwenye kusoma neno la Mungu, uwe na uhakika neno halitokaa ndani yako na hautokuwa na uwezo wa kulisoma kwa usahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima uwe na utayari kwenye kutoa muda wako kwa ajili ya kusoma neno.
Ni kitu kimojawapo cha kwanza.
Mm.
Alafu kitu chengine ni lazima Roho Mtakatifu umpate pia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwenye Biblia anazungumza kwa habari ya Roho, anapambanua hata mafumbo ya Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza ukasoma Biblia ukashindwa kuelewa kwa sababu umekosa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimezungumza kitu cha kwanza, utoe muda wako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu chengine nimezungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimkosa Roho Mtakatifu uwe na uhakika mengine yatakuchanganya na yatakuvuruga.
Mm. Mm.
Tunaona watu wamevurugikiwa kwenye wokovu kwa sababu ya neno.
Mm.
Chanzo ni nini? Walienda kusoma neno kabla hawana Roho Mtakatifu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tuweke kituo hapo, tuishie hapo, maana muda si rafiki. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, ila muda wetu unatutupa mkono. Nisiwe na maneno mengi ya kuzungumza. Nilisema nitarudi kuzitaja namba za simu za mtumishi. Ukitaka kumtafuta ni mtumishi anaitwa Mwalimu Isaac Watson Mwakitalu. Namba zake za simu ni 0757 33 03 51, 0757 33 03 51. Utampata vizuri kabisa kwa mafundisho, maswali na hata maombi. Mimi sina la ziada. Anayekuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu. Napatikana kwa namba za simu 0753938457. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii Facebook utaandika RDK 14 au utaandika Roho Mtakatifu Duniani. Ukienda Instagram utaandika majina yangu kama nilivyojitambulisha, na ukienda YouTube channel utaandika TV RDK 14, andika TV herufi kubwa, acha space, andika RDK herufi kubwa, acha space, andika 14. Utakuwa unatupata vizuri kabisa. Na kama ni matangazo kwa njia ya sauti ni Radio RDK 14. Ukiandika tu hivyo Google kule utakuwa unatupata kabisa. Na nisiwe na maneno mengi ya kuzungumza, na mimi nafikia mwisho. Sasa nifikie mwisho kwa kumkaribisha mtumishi aombe kwa ajili ya kuahirisha hichi kipindi. Karibu.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja nasi toka mwanzo wa kipindi hichi, umetuongoza wewe, tumejadili sawasawa na mapenzi yako Mfalme. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi na ulijifunua kwetu kama mwalimu. Katika jina la Yesu tunaahirisha kipindi hichi, ukawe pamoja nao wa mahali hapa studio, hata katika vipindi vingine, ukawaongoze sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunakushukuru. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na utayari kipindi kijacho saa 9 kamili alasiri, na unakumbuka kwamba nimemkatisha mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunazungumzia ni namna gani itakayoweza kutusaidia sisi ambao hatuwezi kusoma neno la Mungu ili tuweze kusoma neno la Mungu. Kwa kipindi kijacho tutakuja, tutaanza na mbinu na mada ambayo tutakayoianzisha hicho kipindi, ila kabla ya kuanza hiyo mada tutaanza na mbinu za wewe kusoma neno la Mungu, na mimi nisiwe na maneno mengi ya kusema. Kwa elini.
Amen.